Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Karibuni. Nimefurahi kuwaona sana. Nimefurahi kuwaona kwa sababu kitu kimoja pia na kuitika wito, kwa sababu sisi wote tunatumikia ufalme mmoja, na katika ufalme ambao tunaotumikia, naamini ndani ya mwili wa Kristo sisi wote ni wamoja, lakini Mungu hutupima kwa namna tofauti tofauti. Anaweza kumbariki huyu, asimbariki huyu, lakini katika kukubariki usipokuwa makini unaweza ukaenenda kwa matakwa yako ukafanya yaliyokuwa ya kwako. Kumbe Mungu anapokubariki anakubariki kwa sababu. Mimi nafahamu kabisa tunajenga ufalme mmoja na Bwana wetu ni mmoja, Yesu Kristo. Na kitu kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba sisi ni watu wa moja, tunatumikia ufalme mmoja, ni upendo peke yake. Kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu nje ya upendo. Na upendo ambao Mungu anaongelea ni wa kushika maagizo yake na kuyafuata, sio nje ya hapo. Maana anasema mkinipenda mshika nini? Maagizo yangu. Nafahamu kabisa nguvu ya mtumishi wa Mungu sio maandiko. Nguvu ya mtumishi wa Mungu ni maagizo. Hiyo ndio nguvu ya mtumishi wa Mungu. Kwa sababu hata kama ukisoma Biblia lakini ufuati maagizo yake, sasa na kazi bure. Kwa hiyo aliniambia kwamba nataka chakula, hifadhi ya chakula ulichokuwa nacho itoe kwa watoto wangu. Naamini kwamba wenzio. Sasa wenzangu ni kina nani? Maana yake nyinyi watumishi mnaomtumikia Mungu. Sababu tunafahamu kabisa kwamba kazi tunayoifanya ina vita kubwa sana, sio ndogo. Nafahamu kwamba tunapitia changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa sana kwa kweli, changamoto ya chakula nyumbani ni kubwa, yaani sio ndogo. Mimi nafahamu sababu nimetoka huko, ninajua. Najua unaweza kufunga kwa lazima siku tatu, kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Yaani hiyo kwa lazima yani. Ukafunga tu kwa lazima maana huna mpenyo yani. Unaona ukiwa na shilingi 10,000 unasema unapumua. Lakini siku ya leo ninacho kidogo tu cha kuweza kushare na nyinyi ambacho Bwana Yesu ndiye aliyetoa, sio mimi. Ndiye aliyetoa. Maana mwanadamu sasa nitatoaje wakati mimi sina kazi? Mimi sina kazi. Yaani zaidi ya utumishi sina. Sina biashara, sina shamba, sina kibanda, sina chochote. Lakini Mungu anafanya njia. Na anapokuwa anafanya njia kwangu, na pia nasikia ndani kufanya njia kwa watu wengine. Kwa sababu leo hii mimi na share na wewe kidogo hichi, lakini kesho unaweza kuja kushare na wewe na mimi hapa. Ukasema ngoja leo niende kwa Prophet Sanga nikamsaidie mtumishi mwenzangu. Tunajenga msingi kwamba tunafahamu kabisa kwamba leo inaweza kuwa kwangu, kesho ikawa nini kwako. Lakini pia vile vile ya kwamba yamkini Mungu akubariki wewe baadaye kwa hii tukio la leo ukafanyika baraka kwa watumishi wengine. Ukajua kumbe mimi nafahamu. Yaani mimi kwa nini nasema hichi kitu? Nafahamu tunapitia changamoto watumishi. Mimi nafahamu. Yaani sisi watumishi tunapitia changamoto. Yaani changamoto, adui atupiga vita usiku na mchana. Ndio maana amesema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na moyo tunajipa kwa sababu ya jina lake, sio kitu kingine. Lakini pia tusiangalie zaidi haya ambayo yapo hapa, tukitazamie sana, tutazamie sana taji la uzima. Hiyo ndio hiyo focus yetu kubwa, kwamba unaweza ukafika hatua hapo usipate ulichokuwa umetarajia, lakini pia Mungu akakufariji kwa taji la uzima siku za mwisho. Unaweza usipate haya kabisa, lakini tayari kwamba safari tuliyokuwa nayo ni ya umilele. Kwa hiyo tusiangalie zaidi hapa, tuangalie kwenye ule umilele, kwamba Mungu hawezi kufanya kwa kosa yote. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi. Nashukuru kwanza pia kwa kuitika wito, kwa kuwa sio mimi niliyewaita.
Ila ni yeye ambaye amewaita katika wito. Kama nilivyosema, mimi sina kazi. Kazi yangu kubwa ni kumtumikia Mungu asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo Mungu anawapenda.
This is the meaning, this is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give.
The more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give. Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Nashukuru sana, hichi ndio kile ambacho Bwana Yesu amenituma niweze kuwapatia. Yule ambaye tunamtumikia wote ndiye aliyefanya hivi, sio mimi. Yule ambaye amekuita na umeitika. Maana kwenye kuitwa lazima uitike. Kwa kuwa amekuita na ukaitika, ndio maana leo una meet na mtumishi mwenzio ambao unatumikia ufalme mmoja. Na ufalme wetu kama Bwana alivyoagiza kwamba penda nini? Penda nini? Na hiyo ndio amri kubwa aliyotupa. Kwa hiyo hichi ndio kile ambacho alikuwa amenipa na mimi nikajua sio cha kwangu, ni cha kwenu. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Nashukuru kwa wito.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kweli ninamshukuru Mungu kwa mazingira ya sasa hivi ya Dar es Salaam na jinsi inavyoonekana watumishi, hata kama tulikuja, lakini tulikuja kwa roho mbili, kwamba ni mtumishi wa aina gani, yukoje. Lakini kitu kimoja kwa mtumishi wa Mungu, unapoingia tu kwenye sehemu unagundua ni mara gani umefika. Lakini nilikuwa natamani nimuone huyo mtu yukoje. Nilikuwa nakutamani sana nikuona hata kabla ya vitu hivi kunipa. Lakini baada ya kufika, kuna neno moja lazima utagundua mtumishi ana maneno gani yanayotoka kwenye kinywa chake. Je, ni mahali sahihi nilipokuwepo? Hata vitu nitakavyopokea ni sehemu sahihi? Kwa kutamka ni kweli tunapitia. Umenigusa sana. Kwenye kuitwa, tukisikia kwenye daladala ukaona mtu anaelezea kuitwa, sikujua wala sikuamini kwamba mtu anaitwa. Lakini kwenye kuitwa ndio nimekumbuka kwamba kweli kuna mtu anakuita Mungu. Kubali usikubali, lakini Mungu anakuita. Na ukatae usikatae, lazima ipo siku utakubali. Lakini ulipozungumzia neno la Roho Mtakatifu kwamba msaidizi, umenitia sana moyo. Ndipo nilipogundua kwamba nilipokuwepo ni sehemu sahihi. Imenitia moyo sana. Kuna vitu ambavyo mwanadamu mwingine hawezi kuamini. Hata kama umenipa vitu, lakini nimepata kitu kikubwa sana. Hata kama nitakula, lakini nimepata kitu ambacho kimenitoa tena hapa kwenda eneo lingine. Natamani kutumika.
Na nimejitoa kwa mazingira yote, kwa namna yote. Nimefarijika sana, umesema nitaishi, uliishi kwa mazingira yote, hata ulale na njaa, hata ulale kwenye kichaka ulikubali. Tumekubali, lakini fika mahala nikaona Mungu kama ameniacha. Fika mahala nikatamani kuvunjika moyo, lakini nikasema Mungu, siku mbili hizi nikasema Mungu, nitaingia madhabahuni pako. Ndio maana hata leo nikasema hivi, kwa nini leo nilipanga kwamba niwepo madhabahuni kulia mbele za Mungu kwamba mbona sielewi, lakini kuna kitu gani tena leo umeniondoa kwenye ratiba yangu, umepitia Deus. Na Deus nikasema huyu Deus mtu gani uliyenikutanisha naye? Baada ya kunipigia simu nikashangaa sana, Deus amenikumbuka mimi, ameniita sehemu ambayo alisema kuna sehemu nakwenda, huyu ni mtumishi ulinikutanisha naye, kumbe ulikuwa na mpango naye. Baba, Mungu akubariki. Kitu kilichoko ndani yako kiko tofauti na umri wako. Nijua ni mtu ambaye ni mkubwa sana, nijua ni mtu ambaye ni bonge wa aina yake, lakini kumbe Mungu alichokiweka ndani ni kikubwa zaidi. Mungu na Mungu akafanye zaidi ya hayo uliyoyafanya, ukawakumbuke na wengine ambao wako kule nyuma yetu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki. Sina lingine ila Mungu akubariki.
Amen.
Karibu Msumi Center.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kweli nimtukuze Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Ni siku ambayo ni ya pekee sana kwangu. Maana haijawahi kutokea tangu nimeitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Na kuanzia mwaka 2011 ndio huduma nilianza mpaka leo. Sijapata kuitwa na mtumishi mwenzangu tukashare na kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo ninaona kumbe bado niko shule, niko darasani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine huwa tunafikiri neno tu linatosha, kumbe neno pamoja na kutoa. Nikajifunza kumpenda Mungu. Ukisoma Biblia inasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Unapompenda Mungu kwa kila kitu, na maana hata kutoa kwako hakutakuwa kugumu kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu Deus. Kuna kipindi ambapo tunapita kama watumishi, ila roho ya upendo imetoka kwa watumishi. Kila mtu anataka kujenga kwake, kuvuna kwake na kutumia kwake. Kwa hiyo unakuta kazi ya Mungu badala ya kusonga mbele inarudi nyuma. Kwa hiyo nimejifunza, nilikuwa najiuliza na huwa najiuliza mara nyingi, kwa nini watumishi badala ya kushikamana tunamomonyoka, tunatawanyika? Ukweli nimejifunza kitu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu azidi kukuinua.
Amina.
Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Yaani tusitegemee kwenda kuvuna mbinguni tu. Vya mbinguni tayari vimekwisha kuwekwa kwa ajili yetu, vimesha kuwekwa, viko tayari tusipozimia moyo. Ila kutoa na kufanya kwa ajili ya wengine, Ukweli tutajenga ufalme wa Mungu na kuwa imara usiotikisika, na tutasababisha jamii kumjua Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najisikia kuchangamka kwa ajili yako na najisikia vizuri sana.
Amen. Amen.
Kwa hiki ninalitukuza jina la Bwana.
Eh, Bwana tufanye pamoja.
Hapa naona nimesovu kwa eneo moja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hapa nimesovu sasa, sitawaza chakula miezi kama miwili.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Tamwambia mama, we pika tu.
Mm.
Wageni wakija ambia pika vya kutosha, kwa sababu vipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nimefurahi sana kukutana na wewe. Ni mara yangu ya kwanza na sijawahi kukusikia ukweli.
Amen.
Yaani kuna watu wamesema tumekuona kwenye mtandao na nini, lakini mimi kwenye mtandao sijakuona. Leo ndio nimekuona na nimefurahi sana, na nitapenda kushare zaidi na wewe.
Amen. Amen.
Nitahitaji namba yako sana, tutawasiliana.
Tutachukua namba simu na share. Tutashare kabisa.
Tunapambana, lakini Mungu ni mwema, tutainuka siku.
Amen.
Na umesema kuna mtu alikuja, mtumishi wa Mungu amesema nimeamua kurudisha majembe. Mimi nishasema kurudisha, sitarudisha. Gari iko barabarani, mwenye kupanda atapanda, mwenye kushuka atashuka, wala haipaki.
Eh. Mwenye kushuka atashuka. Aibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hakuna kurudi nyuma.
Amen.
Changamoto ziweza namna gani?
Mm.
Walioshinda siku zote walipita kwenye magumu.
Amen.
Hakuna aliyeshinda, hakuna mtu aliyeshinda alafu alipita mambo rahisi, hakuna.
Mm. Mm.
Wote walipita kwenye mambo magumu, mazingira yasiyokuwa ya kawaida, lakini wakaitwa washindi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haiwezekani tukapita mambo rahisi alafu tukasema ni washindi.
Hapana.
Tunapita kwenye magumu, tunasongwa, tunapigwa, tunauliwa kila siku kama Biblia inavyosema, tunakataliwa na watumishi wenzetu, lakini Mungu hajatukataa.
Mm. Mm.
Jamani, nisiwe na mambo mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana sana sana.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaweza kuongea kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu
Amen.
nao utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Amen.
Jana kipindi napigiwa simu na mtumishi wa Mungu, samani niongee hii.
Mm.
Kwetu kuna msemo wanasema mficha uchi hazai.
Mm. Ni kweli kabisa.
Pili napigiwa simu, nilikuwa nimeshatolewa vitu nje na mwenye nyumba. Niko nje, sijui niende wapi. Actually alikuwa ananidai, nikawa nimeenda kwa mtumishi kumuuzia viti kwa sababu nilipo stop huduma nikataka niuze sasa viti 40. Nikakuta naye pia alikuwa hajajipanga vizuri, kumtafuta pastor mwingine nikamuuzia kwa hela ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nimemlipa huyu mwenye nyumba, sikutaka kutoka kwa shari kwake.
Mm.
Nimelipa tu, ananiambia ondoka.
Mm.
Sina pa kwenda.
Mm.
Hivyo jana nikawa nimeondoka, nikaenda kwa mshirika. Najiuliza sasa, Mungu, hii ni nini? Nimetumika, nina miaka kwenye huduma. Nimeanza uchungaji 2007. Nimehudumu mikoa mingi, Shinyanga, Tabora, Dodoma. Yaani pote huko nimehudumu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nimehudumu kwenye wakati ambao nilikuwa na fedha na wakati ambao sikuwa na fedha kama huu.
Mm.
Leo nilikuwa namnong'oneza mama hapa. Au Mungu ananifundisha nini? Kwamba nafasi aliyonipa sikuitumia vizuri.
Mm.
Kwa kweli Mungu akubariki. Niko darasani hapa.
Mm.
Ninaamini nitasonga mbele. Haleluya. Unaweza kurudi nyuma halafu kaenda zaidi. Unajua ukiwa
Mm. Eh.
na drive gari ukaona mpando haipandi, ni vyema ukarudi kidogo ukaweka gia nyingine ili uende.
Mm.
Kwa hiyo yawezekana Mungu gari langu lilikuwa limezidiwa, nimerudi nyuma ili niende. Na kwa kuwa nimeingiza gia ya hii, hii ni baraka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ni zaidi Prayer ambayo ungeweza kuniombea. Hii nikitumia najua Mungu atanibariki na nitatembea kwa upako huo na neema kubwa itakuwa juu yangu.
Amen.
Kwa kuwa neema itakuwa juu yangu, basi zaidi kwako pia itakuwa kwako.
Amen.
Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Naamini Mungu anaenda kuwabariki.
Amen.
Anaenda kubariki uzao wa kanisa, washirika wako sana tu.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Lakini pia kumbuka kutuombea watumishi wa Mungu. Huu moyo sijawahi kuuona. Kumbuka kutuombea.
Amen.
Nimeingia mtandaoni nikakupata. Nikasema okay, kumbe ni huyu hapa. Hana comment nyingi sana pale ambao wamemfollow. Ana wachache. Sio kama sisi ambao tukitupia ndani ya dakika 5 watu 100. Lakini maisha yanakuwa magumu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na ninaamini hautakuwa hivi, utaenda zaidi kwa sadaka hii.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya moyo huu ambao umeonyesha. Niseme nimeanza huduma mwaka 2000. Mpaka leo hii sijawahi kufanyiwa kitu kama hiki. Lakini nitoe ushuhuda kidogo kwamba Jumapili mazingira yangu ya huduma ndio imeanza, yalikuwa si mazuri. Hata mama akaniambia tutaendaje? Watoto wanahitaji kula, nina watoto 4. Wanahitaji kula waende shule na mimi mwenyewe nasoma. Yaani kumwambia basi tutaenda hivyo Mungu atakavyotaka tu. Tumeishi hivyo jana jioni. Wakati Pastor Deo ananipigia simu nilikuwa niko mbali sana kimawazo. Muuliza wewe nani? Mimi Pastor Deo. Wapendwa, mapito anachanganya kwa wale walio.
Kweli kabisa.
Ananiambia kuna 1 2 3. Kweli nimekaa muda wote hapa. Sikuwa na ile imani kama nilio nayo sasa hivi. Na hivi ni kweli alichotuitia, alichoniambia, au pengine tuko kwa mada nyingine. Sasa niseme kwamba si jana usiku baada ya kuzungumza naye, fika hatua nikamwambia mama, natamani kula ubwabwa. Kaniambia unatamani? Sasa tufanye, nikamwambia nenda tu hata dukani kakope tu. Nimetamani. Sasa fikiria baba utamani watoto. Basi tukakaa tu nikatulia. Kaleta tukapika tukala, nikajisikia vizuri. Asubuhi nimedamka, nimefika hapa. Kwa kweli niseme mtumishi wa Mungu, yaani naona kama umenilisha, yani sijui kwa namna gani. Yaani chakula gani ambacho umetulisha leo, ambacho ni cha ajabu sana. Nasema kwamba kuelezea tuwezi tukakielezea tukakimaliza. Lakini niseme Mungu akubariki pamoja na timu yako. Lakini jambo la pili ni kushukuru kwa ajili ya semina. Umesimama dakika chache chache sana, lakini somo ulilofundisha semina wiki nzima. Na nilifika tu nikasema sasa kwa nini tusingekuwa tu tunaandika? Lakini tuandike wapi tulitiwa hiki? Sasa Mungu naye ametulisha kitu ambacho ni adimu kupatikana kwa wachungaji kunena na watumishi wa Mungu kama hivi. Mungu akutie nguvu. Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka. Umetimiza Mathayo 25 kuanzia mstari ya 40 kwamba nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa uchi, fanya 1 2 3. Sasa mtumishi umeshatimiza. Mungu na akupe haja ya moyo wako.
Amina.
Tunashukuru sana na familia yangu pamoja na mke wangu.
Amen.
Yaani tutaendelea kukuombea.
Nawapenda. Nawapenda. Na mimi nawaombea pia.
Karibu Kibango.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Najua niseme mawili tu hapa. La kwanza ni shukurani, lakini napata tabu kwa sababu ninakosa msamiati sahihi unaweza ukabeba maana nzima ya hili tukio lililofanyika. Naona nikisema asante ni neno dogo sana. Sijui nitafute neno gani hapo. Basi Mungu ajua.
Amen.
Kauli yenyewe imeishia hapo hapo, neno asante. Sasa sijui kulicomplicate liwe kubwa zaidi nashindwa.
Amen.
Ila tu ieleweke kusema kutoka moyoni mwangu, kusema kweli. Nimefurahi sana.
Amen.
Hilo ni la kwanza. La pili, niseme mtumishi wa Mungu pamoja na timu yako, ndugu yangu Dewis, mmenisaidia sana leo kumuelewa Mungu kwa vitendo. Kabisa. Najua ni Yakobo ameandika kwamba imani bila matendo imekufa. Sasa sisi wote hapa najua ni wahubiri kwa namna moja ama nyingine. Tumehubiri sana imani. Sana. Sasa unajua kinachofuata? Nahubiri kwamba Mungu atanilisha. Analishaje? Sasa ikitokea hivi, unajua ninarudi kule nitahubiri kwa jeuri sana. Yaani wewe fanya ufanyavyo. Yaani nikifika pale, yani imani imeongezeka. Unajua kuna kichaa fulani kimeingia kichwani. Ninaposema Mungu atanilisha, jamani msilete mchezo. Kwa sababu nakuhakikishia, amesema jamaa yangu mmoja pale kwamba mficha uchi hazai. Ningeanza kuandika message kwamba sukari imeisha, message kadhaa hivi zisingejibiwa nyingi sana. Na huenda ningekuwa nafukuzia kilo moja. Yaani na kejeli juu na kukwazika juu. Kwa hiyo ndio maana nasema hapa, yani mmenisaidia kuelewa kile ninachohubiri mwenyewe. Yaani nimejikuta natetemeka, yani naogopa sana kwamba hili lililofanyika ni tukio la aina gani. Mmenisaidia kuelewa mistari kwenye Biblia mingi sana. Mingi mno. Mmenisaidia kumuelewa Paulo alipozungumzia fadhili alikuwa anamaanisha nini. Hapa ndo nimeelewa leo. Ndugu zangu, hii huduma ni huduma ya ajabu sana. Ni ngumu sana. Yaani kuna wakati unapita kwenye kona ambayo hakuna mtu utamsimulia muelewani. Si kiongozi wako, si yani unakuta unajielewa mwenyewe tu. Sasa na wewe mwenyewe ukielemewa hauna kwa kupumua. Sasa mtumishi wa Bwana, niseme tu, kwa kuwa hii huduma imo ndani yako, kwa unyenyekevu mkubwa niseme endelea kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Ninajua Mungu amekunyanyua kwa majira haya, utusaidie wengi kuhubiri kwa ujasiri.
Amen.
Utusaidie pia kufika mbinguni. Lakini pia utusaidie kuonekana na sisi ni watumishi ambao Mungu anawasikia.
Amen.
Unajua watu wakiona upo upo tu, upo upo tu hivi hivi, najenga maswali mengi sana.
Amen.
Lakini pale imani inapokuja inaleta matendo, kile unachoamini wanaona kinatekelezwa. Sasa mikono ya kuifanya ile imani ije katika matendo imepungua sana pengine, lakini kwa ninyi mnaoendelea kutembea katika unyenyekevu, katika kusikiliza, ni kusihi usichoke, usivunjike moyo kwa aina yoyote ile. Bwana azidi kukutia nguvu, akubariki, abariki maono ulionayo, abariki familia yako, abariki kila mpango uliopo kwa ajili ya hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana watu wa Base. Asanteni sana timu yote na watumishi wenzangu, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Mimi nimeona kwamba Mungu amelikumbuka taifa la Tanzania. Maana hivi vitu tulikuwa tunaangalia kwenye TV. Sawa?
Niko chini ya kanisa kubwa Tanzania. Ni kanisa kubwa, Free Pentecostal ni kanisa kubwa, si ndio? Sasa tumekuwa tunaona kwamba Tanzania wamekuwa wakisema kwamba hakuna watumishi wa Mungu, hatuna upendo, hatupendani. Tumekuwa tunaona mtu wa Mungu TB Joshua ndiye anafanya mambo kama haya. Kwamba yule mtu wa Mungu bana ana upendo, anaweza akakusanya watumishi akaweka pamoja. Lakini sasa ulipokuwa unafanya wewe, yani na umri wako, ni vitu ambavyo haviendani. Kwa sababu sadaka kama hii, mimi nakumbuka mtumishi ananipigia simu, mimi kwa ukweli nisiseme uongo. Sawa, kwa ndani hakukwemo kitu chochote. Mimi nimeoa na tumebahatika kuwa na mtoto kijana mmoja. Yule kijana wangu anapenda sana mchele na anasemaga ubwabwa sana. Na yule mwanangu sio atakuja awe nani mbeleni, sio na atakuja apate neema kama ya kwako kama hivi. Kwa sababu anachagua sana vyakula. Hali ovyo ovyo vyakula, sio mboga za majani, sio nini, anachagua sana sana ugali hali. Anapenda ubwabwa hata asubuhi. Lakini pia mimi nilikuwa nawaza hapa, nasema hii nyumba mimi ninapokaa nikishusha vitu kama hivi watu watashangaa sana. Point nyingine, mimi huyu mtumishi sijawahi kusikiaga jina yake wala huduma yake. Lakini alipokuwa anaongea naona kama sura, mbona kama namfahamu, lakini ukweli inawezekana simfahamu, labda kama ni rohoni, lakini sura kama mbona namfahamu. Lakini sadaka hii sadaka hususan alikuwa anaongea kwamba wakeza watumishi wanazaulika, sio wanazaulika tena, wake wa watumishi wanatudharau sisi. Yaani unapotoka madhabahuni afu huna mchele ndani, hamna kitu chochote, hamna hata sukari. Mama mwenyewe anakuwa mgumu hata kutumika kumwambia nenda kwenye kipindi cha wamama, hususan kama sisi huduma ambazo zinaanza. Alafu pia prophet umeongelea habari ya sadaka 20,000. 20,000 umetupandisha sana, labda kama kwa kina Deus wale. Sisi kwetu yani 20,000 labda ya mwaka. Na ukizingatia sisi makanisa yetu sadaka hata hujui mahali inakoenda. Yaani ikikusanya makanisa yetu, ikikusanya na naandika kwanza unakuta hata haitoshi hata asilimia za kupeleka kule. Kwa hiyo mimi niseme kipekee kwa hali hii hata kama tulikuwa tukujui utajulikana kama mtumishi wa Mungu TB Joshua.
Amen.
Kuna watu hawajui Kiingereza lakini unakuta wanawasha TV ya TB Joshua wanasikia na wanampenda na hawajui nini anachoongea, lakini ni Mungu tu amemtambulisha. Kwa sadaka hii. Hii sadaka kwa mfano kama nitapeleka mimi nikalitangaza lile jina, nikasema profeti fulani ndiye akatoa kitu kama hicho, alafu familia yangu ikaja ikasikia neno baya kuhusu wewe, hawezi kukubali hata siku moja. Ndio maana Yesu alisema hivi, kama mniamini, aminini kazi. Vitu kama hivi vitakutambulisha. Sasa vitu kama hivi tungetegemea kama wazee wetu. Wazee wetu si wazee wetu wana wamishonari, wana mamiladi, wana si maredio nini na nini, wangefanya kwa watumishi kama kwetu sisi. Kwa sababu hii si kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha upendo nini mkubwa. Lakini sasa ukiangalia umri wako na sadaka kama hii haiendani. Lakini ni kuonyesha kwamba inaonekana kwamba lakini Mungu anataka atufundishe kwamba na sisi Tanzania tuna watumishi wa upendo kama wewe. Mimi naamini kwa sababu ulitangulia kusema kwamba mimi huwa na notice sana mtu anapokuwa anafundisha hata kama siandiki, lakini kuna point uliongea kwamba utumishi ni kufuata maelekezo. Mimi naamini utafika mbali. Hata wale ambao hawajakuona watakuona kupitia kitu hiki. Mtoto wangu akujua atakujua leo, hata atajua mpaka jina. Mpaka atafahamu mahali ulipo. Atajua ni sehemu fulani na atacholewa, kwa sababu hii kitu yenyewe ikishushwa mpaka majirani wanaweza akaulizwa. Kwa hiyo mimi ni mhubiri nisiseme mengi, lakini mimi najua na mimi sasa naweza nikajua kwamba tuna TB Joshua Tanzania. Na hii ndio injili. Sasa unaitenganishaje injili na upendo? Ni sawa sawa na Mungu, utamtengaje Mungu na upendo? Na Yakobo ameshaeleza kwamba unapojiwa ndugu, mimi nakwambia hivi hapa leo si siku ya Jumanne, si kanisa la kwetu Jumanne ni siku ya mama. Utaombewa sana kwa yani akiona hivi vitu hivi tu, akiona sukari, mchele, yani akiangalia hivi akamwambia umepewa, umenunua, nikamwambia umepewa, akaona mafuta yale, Na amezoea kwenda kununua mafuta yale ya kwenye nini? Yale ya kwenye kope. Na kuambia utaombewa kule. Huyu kama ni Mungu. Mimi nasema hivi, mimi niseme maneno mengi kwa kweli, mimi niseme upande wangu binafsi, Mungu akubariki sana, familia yangu itabarikiwa sana, wapendwa wangu hatujawa na wapendwa wengi, naamini kupitia hapa mimi siwezi kumaliza, tutashiriki na wapendwa wangu, lakini pia na wapendwa wangu watakujua. Na yani natamani sana hata yani sio niseme nini kama mtumishi alivyosema, mimi niseme nini, lakini mimi naamini Mungu akifanya hiki kitu hiki ulichokifanya hivi, naamini kuna makubwa utayakusanya yako mengi huko mbeleni. Na hatutamani tukujue hapa wala wasikujue hapa, wakujue mpaka kwenye vyombo yani huko kama tunavyomuona TB Joshua kwenye nini? Kwenye vyombo. Yani Mungu azidi kuinua na kuinua na kuinua. Kwa sababu niseme hivi, kama utafanyika faraja kwenye familia yangu, mimi maombi yangu ukafanyika faraja kwenye familia nyingi huko. Zifurahi huko, zifurahi. Kama nitakuwa na jirani nikumpa kapakiti ka chumvi, mimi naweza simpe yote, nikampa labda kapakiti kamoja jirani yangu. Na yule akifarijika, utakuwa mfarijika wewe, sio mimi, ni wewe. Kwa hiyo mimi binafsi kibinafsi na kifamilia, yani nisimame kwa familia yangu na kwa kanisa langu, maana nitawashirikisha hata kama si wote, lakini nitawashirikisha hii baraka. Mimi niseme kwa kanisa lile la Free Pentecost na kwa familia yangu, yani tunakushukuru sana. Mungu akubariki kwa chakula hichi na kuongezee na kuongezee, na usiishie kwetu, ukaendelee na kwa wengine huko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili sijui kutabasamu. Sura yangu ni ya kukasirika kila wakati, lakini kwa leo acha nicheke. Jumapili nilisimama kanisani. Kwanza wiki nzima iliyopita hilo nilikuwa na ugomvi na Mungu. Nikisema hivi naweza mkanielewa nyewe ni watu wazima. Na nilimwona Mungu ni kama gaidi. Kwa sababu ninaanza huduma kwenye mazingira magumu. Sasa wanaoanza nyuma yangu wanafanikiwa na wanafanya kidogo tu wanafanikiwa. Sasa nikawa na maswali wiki nzima. Swali langu lilikuwa ni kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu naomba sioni kile ninachokiomba? Kwa nini Mungu ninahubiri washirika wanakuja wanaondoka? Kwa nini Mungu jengo limepindamana? Kwa nini Mungu, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Hivi sasa hizi nadaiwa 600,000 ya kodi pale napo abudia, na mwenye eneo ameniambia uondoke. Sasa nikasema Mungu kwa nini? Alafu mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, sio mdogo, na maduka. Kwa nini Mungu? Kwa hiyo wiki nzima ilikuwa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Alafu nikawa namuona Mungu pale ni kama gaidi. Kwa nini wewe Mungu? Na nimemtolea macho Mungu kwa nini? Nyie hamnielewi, nasema kwa nini? Mungu alichojibu kidogo tu. Aliniambia hivi, amini tu imekwisha kuwa. Alafu akaniambia huo ndio ujumbe utakaohubiri Jumapili. Amini tu imekwisha kuwa kwa kila ulichoomba. Nami nasema mbele yenu, nasema watumishi wa Mungu, amini tu imekwisha kuwa. Na leo hii iko wazi imekuwa. Nikaenda kanisani kwa shilingi 2000. Nikasema pale kanisani, nikamwambia jamani, nimeingia hapa kanisani na 2000 tu hizi mnazoziona. Kwa hiyo sina account. Kwenye Tigo Pesa sijui na shilingi 22. Kwenye M-Pesa sijui kuna sifuri, sijui kuna kitu gani. Sijui. Ila na elfu hizi. Lakini nasimama mbele yenu, Mungu amesema amini tu imekwisha kuwa. Nikahubiri ule ujumbe, nikahubiri ule ujumbe. Wakati natoka pale nje, mtu mmoja akanipatia 30,000 ambaye si mshirika wetu. Alikuja tu hapo nje pana duka hapo. Akanipatia 30,000. Wakati anatoka mwingine akanipatia 20,000. Sio washirika wangu. Sasa wakati naendelea kutafakari, nyumbani kulikuwa hakuna kitu. Askofu wangu alinipatia vitu, patia kilo 50 za mchele, kilo 25 za maharage, kilo 25 za sukari. Kwa hiyo majuzi tumekula vimeisha. Yaani leo ni siku ya 4 toka vimeisha. Sasa mke wangu akanihoji. Sasa itakuwaje mzee? Nikamwambia mimi mzee, na mimi naenda kwa mzee wangu. Eti mzee itakuweje? Sasa mzee wa siku ameitika. Kama mzee wa siku ameitika, mimi na uwezo wa kutamba mbele ya mke wangu. Na
Kama naweza kutamba na kwenye huduma naweza kutamba. Maana sisi tunaanzia nyumbani kuhubiri jamani. Utaenda kuhubiri kule wakati nyumbani wewe ukihubiri Yesu anaweza, mke wako anageukia hivi. Sasa leo unasema Yesu anaweza na mama kigeregere juu. Lakini napenda kusema hivi, wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Na wewe ni sababu.
Amen.
Nilikuwa na sita kuja hapa kwa sababu nimeumizwa na watumishi wengi sana. Unajua kuumizwa nini? Nimeumizwa na watumishi wengi sana. Maneno walioyanena, viroja walivyovinena, mauzushi waliozusha. Kwa hiyo nimeumizwa sana. Kwa hiyo hata mtu akiniambia mtumishi fulani anakuita au anakusalimia, na kuwa naangalia ngumi inatokea huku, inatokea huku, inatokea wapi ngumi? Na ina uzito kiasi gani? Kwa hiyo nakuwa najiandaa. Kwa hiyo wakati wote nakaa miguu hivi. Maana hata kirusha ngumi nisianguke. Sasa kumbe leo sio ngumi tena. Leo ni Mnazareti mwenyewe amekuja kwa mwili kabisa. Kaja na hivi vitu Mnazareti. Amebeba Mnazareti mwenyewe. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Asante Yesu. Tumogere, tumogere. Tumogere, tumogere, tumogere. Tumogere, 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 tumogere. Wewe ni sababu na wewe ni njia tumepitia. Mungu awabariki sana. Mmenitungisha mimba kama jinsi ambavyo huduma yangu ilitungishwa mimba. Nilipomwaga mzee wangu hakunielewa. Kwa nilipenda kwanza huduma, sikuwa nimepata mahali pa kuhudumia, nikahudumu mahali kwenye chumba kidogo. Mara baada kila ninapoenda kuomba kuabudia, ninapoambia uje Ijumaa, nikienda Ijumaa sikia amekufa kama wanne. Kwa hiyo nikaamua kupanga chumba, na chumba kile nikaamua kupanga kama nyumba ya familia kukaa. Mimi Mungu alinibariki na nyumba ina vyumba vitatu, ila huduma iko mbali. Sasa nikaa naabudia humo. Wakasema naona tuwaambia hana wito yule, sio mchungaji yule. Hana. Sawa. Nikaendelea. 2000 na ngapi tulienda Mbeya, wachungaji wa TAG. Nikaamua kukata tamaa. Nikabaki huko Mbeya. Nikaa najifungia ndani nasuka nyungo zile za kupepetea, mimi ni fundi sana. Nikasuka nyungo 1000 kwa muda mfupi sana. Nikiwa nataka nibebe hizo nyungo nikauze Mwanza. Nazitoa Mbeya nazipeleka Mwanza. Sasa ningali nimezisuka ziko nyingi hivyo. Siku moja nilikuwa kwenye maombi ya siku 30. Siku moja nilikuwa nimefika nyumbani kwa babangu. Nikawa nimetoka saa 8 za usiku, nimetoka nje. Nilipotoka nje nikaenda huko uani, nikamaliza nikarudi. Nikawa nimekaa kitandani. Nilikuwa nimekaa kitandani hivi. Na tafakari, ninachokitafakari yani ninakokwenda na nilikotoka. Na kutamani nilikotoka. Sema ninakokwenda. Tamani huko nilikotoka. Sababu huko nilikuwa na kila kitu. Wakati natafakari hivyo, nikaona kama misili ya mtu amesimama. Amevaa mavazi meupe, viatu vya shaba. Alafu ni mrefu, kagusa bati. Nikasikia sauti inaniambia, unafanya nini hapa Christopher? Sikujibu. Neno aliloniambia aliniambia, watu wangu michungwani wanakufa, muuaji wa kwanza ni wewe unawachinja. Rudi kanitumikie. Na wakati ananiambia hivyo, sina mahali pa kuabudia. Nimepanga kile chumba. Na ninaporudi kodi imeisha. Nafanyaje? Hata nauli sina. Kaja mdogo wangu ananiambia, bwana nauli, Mungu ameniambia unakwenda kufa. Ameniambia nikupe nauli urudi kwenye huduma. Usiporudi unakufa. Kanipa 50,000. Akampigia simu mke wangu akamwambia, shemeji nampa kaka nauli anarudi huko. Maana huko Mungu anataka anakufa. Mungu amekasirika. Kweli kesho yake nikapanda gari nikarudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam kwenda mahali pa kuabudia. Wakati napita niliona uwanja mahali. Nikiwa na hasira za Roho Mtakatifu. Nikaenda nikazoa ule udongo, nikaambia Mungu naomba niabudie hapa. Nimechoka kuabudia kwenye nyumba ya mtu tena Muislamu. Baada ya siku kama tatu Nikaitwa kwenye ule uwanja kwamba njoo uje uabudie kwa muda wa mwaka mzima, hutalipa kodi, endelea kuabudia. Tukaabudia pale, lakini baadaye ikatokea hila, wakapauza kwa hila, baadaye ya 20,000, baadaye ya milioni 20 wakauza milioni 82 ili tu kanisa liondoke. Nasema hivi, na mengi ya kusema na watumishi wa Mungu na mengi ya kusema. Mungu akubariki sana. Utanisamehe tu sijui kutabasamu na sijui kuonyesha kwamba nimefurahi au nikoje, lakini nasema hivi, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu kuitika.
Amina.
Jamani, najua mmeumizwa. Si wote waumizaji. Wengine ni wafunga madonda. Funga madonda moja hapo ni anazo bandage, anazo dawa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na wakati Deus amenipigia simu nikajua ni bonge la mtu. Yaani kwa wakati nakuja hapa yani simple like this. Sasa mimi nasubiria mtu mwenyewe, mbona hali yuko wapi? Unaongea hapa, kumbe ni wewe. Kuna mtu mkubwa ndani yako. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Amen.
Asante Deus.
Thank you.
Kweli wewe rafiki yangu kweli kweli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru Profeti na jopo lako na mahali hapa na watendakazi. Niseme asante kwa hiki ambacho umekitoa kwa ajili yetu wachungaji na kwa ajili ya familia za wachungaji. Mimi nizungumze maneno machache. Nimefurahishwa sana na maneno ambayo umeyaongea. Huduma nayotumikia pale madhabahu yangu pale nimeipa jina Nguvu ya Neno. Kwa hiyo ninaamini sana karibia kila kitu ambacho Mungu alikiongea kilitoka kwenye midomo ya Mungu kikiwa na nguvu ya utendaji.
Amen.
Kwa hiyo maneno aliyoongea mtumishi wa Mungu mimi nimeyachukua ni sehemu ya maisha yangu. Naamini maneno aliyoongea yametoka kutoka kwenye midomo yako yakiwa na nguvu ya utendaji wa kimungu na kubadilisha sehemu mojawapo ya maisha yangu. Kwa hiyo nitaenda kuyafanyia kazi. Nimekuwa nikikusikia kutoka kwa Pastor Deus muda mrefu sana. Nadhani ulikuwa wakati wa kufahamiana ulikuwa bado hujafika, na huu ndio wakati. Na napenda kujifunza kwa sababu pia nimeona kuna element fulani za utumishi kama tunafanana. Kwa hiyo nitatamani sana niendelee kujifunza pia kutoka kwako. Namshukuru sana Pastor Deus aliyeniunganisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba usinichoke mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitakuwa nakuja wakati mwingine kwa ratiba kama za kushtukiza, ila nia yangu nataka nijifunze zaidi.
Amen. Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na pia na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Deus kwa kutuunganisha na mtumishi wa Mungu kufika mahali hapa. Pia naweza nikasema kwamba au nikashuhudia kitu kidogo ambacho kwa kweli hata mimi mwenyewe sikutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza huduma, tuko pale Meko, niko chini ya kanisa la EAGT miaka kama miwili, na mimi nimeitwa kumtumikia Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu nimejifunza neno alilotufundisha kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulipoingia kwenye huduma au nilipoanza huduma, kuna changamoto ambazo nilipitia kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa anasema, ukiitwa lazima upite kwenye changamoto. Tumeenda tunapita vile, lakini naweza nikashuhudia kwamba miezi hii kama mwezi wa 5 hivi nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa anaumwa, ghafla akawa amefariki. Tulikuwa kwenye nyumba ya upangaji. Baadaye tumezika, tukaambiwa kwamba tutoke. Baada ya kutoka kwenye hiyo nyumba, basi tukahamia nyumba nyingine. Tukawa tumepanga nyumba nyingine. Lakini baada ya kupanga mahali pale, tukawa tuna hela kabisa. Na tukakaa kama wiki mbili, ya tatu mume wangu akapata ajali. Baada amepata ajali hivyo tunahangaika, tunahangaika. Sasa siku ya jana nikawa nimeenda kukopa mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimeenda kukopa mboga, nikasema lakini namwamini Mungu, nakopa hii mboga lakini nitapata hela ya kufanyaje? Ya kulipa. Sasa wakati narudi tumemaliza kula kile chakula, nikasema kama Mungu angenipa tu shilingi 10,000 kwa kesho nikaenda kulipa deni na vitu vingine vingine.
Nimekaa kidogo, akaja babangu wa kiroho. Akaja akatuona. Alipokuja kutuona paka akasema mbona nimefika, alikuwa kwenye huduma. Akasema nimefika pale nikakuta nyumba imefungwa, nikamwambia baba tulihama. Akaja akaangalia ile nyumba akalilia sana. Akasema kwa nini umefika unakaa kwenye jengo hili? Aliumia sana akalia, akasema lakini Mungu hatakuacha. Naamini Mungu atakupa nyumba na utakaa. Na utumishi ndivyo ulivyo. Lazima upite kwenye changamoto ili Mungu aweze kuinuka na ufanyike ushuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo nikapokea nikasema kwa nini babangu amelia hivi? Kwani mimi nakaa nyumba mbaya? Au amenionaje? Lakini nikasema akatoa shilingi 10,000 ambayo niliweza kama Mungu ukinipa tu shilingi 10,000 naweza nikalipa deni nikaendelea maisha yangu mengine. Kwa kuwa nipa ile 10,000 nikamshukuru Mungu sana, nikamsindikiza mpaka nikamfikisha pale kanisani, akafika akaangalia kanisani akaomba akamshukuru. Lakini akaendelea kunitazama sana. Akaniambia Mungu amekuita umtumikie, lakini najua hapa sana Mungu ataenda kukuinua. Mungu hatawaacha. Nikamwambia baba, na mimi nashukuru kwa hii hela ulionipa. Na naamini kwamba kupitia hii hela Mungu anaenda kufungua milango. Hatutakosa chakula wala hatutaaibika. Nikamshukuru Mungu nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani asubuhi, mchungaji ambaye anafahamiana na mchungaji Luka akawa amenipigia simu akaniambia, Pastor, mimi naenda Tanga kwa ajili ya chuo, lakini kuna pastor mmoja tunakaa naye, kuna sehemu kuna mtumishi wa Mungu amewaita watumishi wote. Sasa mimi sitapata hiyo nafasi, naomba nikupe wewe hiyo nafasi wewe. Nikawaza sana, nikasema sasa hii hela nilikuwa nimeshalipa deni, hela iliyobaki ni ndogo. Lakini baadaye nikasema Mungu wewe unajua. Baada hapo nimekaa kaa kidogo, nilikuwa nimepata nauli, nikajiandaa, nikampigia mtumishi, nikamwambia nakuja. Basi tumekuja kweli, njiani nasema hao ndio wale manabii. Kabla ndio tunaenda kupewa mafuta au ndio tunaenda kupewa maji. Yaani nimekaa hapa lakini namwambia Mungu, wewe ndio unajua. Nilikuwa tu nasema hivyo. Baadaye kilivyokuja na kile chakula, ile chai, nikasema hao ndio tunaunganishwa kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mtu ambaye kama mtumishi wa Mungu anavyosema kweli, kwa manabii wa uongo wanaojitokeza na kusema vile, kwa sababu tunaliangalia neno na vitendo wanavyovifanya, tukiliangalia neno tunashangaa, lazima turudi nyuma tuseme mbona neno hili halijasema hivi. Kwa hiyo yani nikawa tunatetemeka, nasema basi we Mungu unajua, ila mimi chakula nakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa mtumishi wa Mungu kweli alivyokuwa anasema, na mimi nilikuwa nategemea labda atakuja, labda atakuwa na walinzi wamemzingira, yani hata kumuona sasa sijui itakuwaje yani. Kwa hiyo tumekaa hapa, mimi hasa alivyokuwa anaongea bado tu ile imani sijaamini. Najua labda ni msaidizi tu anatujenga jenga, lakini mhusika anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo yani hata sikutegemea, na bado nikashangaa sasa, kadri anavyoongea nikasema kumbe ndio mwenyewe. Alivyoanza sasa kuongea kwa habari ya utumishi kwamba lazima mtumishi upite, mimi nimeitwa, alivyosema nimeitwa nikajua kumbe ndio yeye. Lakini nikapokea ile neno alilosema kwamba aliamini ya kwamba Yesu alivyoondoka akasema ninawaletea msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo limenijenga, ni neno ambalo limenisogeza. Yaani kwa kweli mtumishi wa Mungu ameniongeza imani ya kusonga mbele, ya kujitambua, kujisamini kwamba kumbe hata mimi nimeitwa, kumbe mimi naweza nikasonga mbele, kumbe bado Mungu ananipenda. Sasa alivyoleta na hiki chakula, nikakumbuka jana nilisema kwamba hii hela itafanyika baraka, itafungua milango, hatutapungukiwa, tutapata chakula. Kwa kweli sina hata cha kusema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Kwa pale pale ulipotoa, naamini ya kwamba umemtolea Mungu kama ulivyosema kweli, hujatoa ule mbali, ametoa Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu atazidi kukung'arisha, Mungu atazidi kukutambulisha. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kupitia chakula hiki Mungu atakutambulisha. Kweli tumezoea kuangalia kwenye TV, tukianza kuona mtumishi wa Mungu, sasa hao wamefanikiwa sana. Tukiwa tunaona TB Joshua kweli akiwa anatoa sadaka kama hizi. Lakini si hata mimi yani siku moja kwamba labda hata kuna mtumishi labda ataniita hata anipe tu hata mafuta hata kile kichupa kile cha 1000.
Lakini ni kitu ambacho nimeshangaa. Nimeshangaa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Hatuna mengi ya kusema, lakini Mungu azidi kukutambulisha kila mahali na kila eneo. Na Mungu asikupungukie kwa chochote. Kwa habari ya utumishi wangu, neno kubwa, neno la imani la kumtumaini Mungu, ya kwamba tunaye msaidizi ambaye anajua atatulisha. Kwa Mungu akubariki sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Paul Mwilinge. Ninahudumu pamoja au chini ya kivuli cha kanisa la Tanzania Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama Mchungaji Deus angetumia macho ya kawaida asingeniita. Kwa sababu katika macho ya kawaida kuna kitu Mungu amekifanya. Nikipita barabarani huwezi kujua kama nahitaji chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amefanya kitu fulani hivi nikipita barabarani huwezi kujua. Lakini kumbe ni mtu ambaye napigania uji wa mke wangu mzazi. Yaani mimi wala silikuwa sihitaji vitu vyote hivi. Yaani kwanza unga wa ngano nilishasahau. Nishasahau. Sijui hiyo sabuni hiyo nishasahau. Yaani mimi hapa nilikuwa nafikiria kibaba cha unga. Kwa sababu tulipokuwa hospitali mke wangu baada ya kujifungua alipata ile minor stroke. Sasa kumrudisha hospitali, mtoto analia anataka anyonye, mama maziwa yameisha. Anatakiwa anywe uji tu, tumeshindwa hata kutoka na chupa ya uji nyumbani. Kwa hiyo mfikiri mtumishi unampa mtu wa aina gani? Lakini mwalimu wangu mmoja aliniambia wakati nasoma chuo cha Biblia. Nimesoma chuo cha Biblia nikamaliza nikafundisha kwa sehemu kidogo. Akaniambia kuna shule zisizojulikana, Invisible Bible Schools, shule za Roho Mtakatifu. Hii umemaliza, umepata degree yako sawa, lakini kuna shule za Roho, alafu Yesu sio Assemblies. Kwa hiyo zingatia pia kuwa mwanafunzi wa Yesu kuliko kuwa mshirika wa taasisi fulani. Unaweza kuwa mshirika wa taasisi fulani afu ukafeli kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hayo uliyoyasema hivi hivi tutavitumia vitaisha, lakini hotuba uliyoisema mimi kwangu itakaa sana. Yaani umeacha alama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kawaida tu nichukue dakika mbili niseme, nilipokuwa naitwa nilijua kama kuna changamoto, lakini sikujua kama ni kwa kiasi hiki. Kwa hiyo hata kukubali nilichelewa kukubali, nikakataa, ikabidi Bwana Yesu anipeleke gerezani kwanza, nikakaa miaka 5 na miezi 9 kwanza. Na sikuisha gerezani akasema nakuua. Basi ndo nikasalimu amri. Nikaja nikapambana pambana, nikasema basi Bwana Yesu nipe tu hela kidogo leo hata usije kuona nimeingia kwenye huduma kwa sababu nimefeli mipango. Kweli ni mwaminifu, akanipa hela, nikaanza kutembea nikuruza mjini, akaona sielewi, akasizi kila kitu. Kwa hivyo sizi kila kitu, watu wengine mpaka tufinye finye ndo tunaelewa. Lakini ninachotaka kusema, mmempa sadaka mtu wa namna gani? Mmempa mtu wa sadaka mtu ambaye alikuwa anapigania apate nini? Apate kibaba cha unga kwa ajili ya uji. Sasa fikiria sasa napopata vitu kama hivi ndani kuna nini? Mimi ni mwenyeji wa Iringa, Mhehe, lakini asili yetu sisi sio Wahehe. Asili yetu sisi ni watu hawa Barabai. Sisi ni wagumu mno kulia. Yaani mpaka nilie. Au jasho litoke. Ni ngumu. Lakini hapa nimelia. Hata kama hamjajua lakini nimelia. Kwa hiyo jamani, siwezi nikasema mengi sana wameyasema watumishi wa Mungu aliyopita. Lakini tunataka upate picha kama hiyo, mtu ambaye anapigania apate kibaba cha unga cha uji, leo anapata vitu kama hivi, ana hali gani huyo mtu? Fikiria mtu ambaye mke wako anakwenda kujifungua una 2000 mfukoni, yani unaingia unatoka. Mama analia uchungu, unaingia, maana una 2000 unafanya nini? Lakini niseme tu neno la mwisho kwamba hotuba uliyoitoa imenipa hatua. Yaani utafikiri sijawahi kusoma chuo cha Biblia. Yaani Mtakatifu ni wa ajabu. Yaani ni wa ajabu. Utafikiri sijawahi kufundisha. Zile dakika chache ulizoongea zimenipa kitu kingine kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Alafu hivi navyo vimekuja vimepiga polish pale. Kwa hiyo najua mimi nitaendelea mbele.
Bwana asifiwe. Amina. Niliona vyema niache rafiki zangu waseme, mimi sio mgeni sana. Lakini Prophet, wakati tunaongea, niseme ukweli, mimi ni mmoja wa watu ambao nimepata changamoto fulani zikanifanya wakati mwingine nikawa nimefikiri kurudi kule nilikotoka. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na kazi nzuri huko. Nilikuwa nalipwa mshahara mzuri sana.
Sababu kweli nilikuwa na maisha ya standard tu mazuri. Na Mungu aliponiita nilichukua muda mrefu, lakini nikaja nikakubali. Kweli nilitoka nikaanza huduma, nilikuwa na viela bado, nilikuwa naendesha maisha mazuri. Lakini kwa kweli kuna wakati unakuwa mgumu, hata huwezi kumwambia mtu yoyote. Unanyamaza tu. Kuna changamoto huwezi kushare sana, unanyamaza. Especially pale unapokuwa ulikuwa na maisha fulani alafu baada ya kuingia kutii wito yakawa tofauti. Yaani ndugu, kwa mfano mke anaweza kuongea vibaya ukanyamaza tu. Unaweza kukosa amani ukanyamaza. Lakini Jumapili mimi na mke wangu tulikutana kwa maneno kidogo, kwa sababu nilitoka kuumwa kama wiki mbili. Kwa hiyo kaela alikokuwa nako amemaliza kote kunitibu. Kwa hiyo tukawa tulibarikiwa 30,000. Tukavutana na mke wangu kwa sababu namna ya kuweza kuitumia alafu tununue kila kitu tunachotaka. Lakini nashukuru Mungu tu kwamba tuliishia vizuri. Kwa Dosi aliponipigia nikamwambia Dosi, nilikuwa na sita fulani. Akaniambia njoo. Unajua kwa sababu gani? Kuna maisha fulani uliwahi kuishi alafu kuomba au kukaa mahali fulani inakuwa changamoto kidogo. Kwa kweli inakuwa changamoto. Ni kweli unakuwa unahitaji, unajua unajifanya tu uonekane smart, uonekane vizuri, lakini kuna wakati unakuwa na hali ngumu. Na kuonyesha una hali ngumu wakati fulani ni ngumu sana. Kwamba unahitaji useme naomba. Ngumu sana. Kwa kweli Mungu atusaidie wachungaji, ni ngumu. Lakini Baba nashukuru sana umenikumbuka tena. Wakati ambao hakuna mtu anaweza kujua unapita mapito gani. Lakini Deusi akanikumbuka akaniambia njoo brother. Mungu akubariki baba. Sikutegemea kwa ukubwa kwanza. Lakini labda nitapita tu.
Amen.
Nashukuru sana.
Kitu machache niseme kitu kimoja kwamba kwanza kama nilivyosema tokea mwanzo, yani msingi wetu mkubwa na nguvu yetu ni jina la Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema kwamba hivi tutakula vitaisha, lakini jina lipitalo majina yote ndio nguvu yetu. Kama nilivyosema kwamba ni kweli tunapita, kama nilivyosema tokea mwanzo tunapita, lakini tunaye msaidizi. Tujifunze kumlilia sana msaidizi. Unajua wakati mwingine tunakuwa tunamsumbua sana Bwana Yesu sana sana. Kuna wakati tunaomba maombi ya kumsumbua sana Bwana Yesu sana. Tunaomba maombi ambayo sio sahihi, kwa sababu Bwana Yesu alishamaliza kazi, ameshaandaa mahali tayari, kaandaa kila kitu kwa ajili yetu, ameketi mkono wa kuume kutulinda, kutusaidia, lakini mtendakazi mkuu ni Roho Mtakatifu. Sana kumlilia sana huyu msaidizi, kwa sababu yupo. Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa sijui kuomba. Namlilia Bwana Yesu, namlilia sana. Akaniambia nini kunitaabisha? Akaniambia nini kunitaabisha? Yuko Roho wangu, ukisema naye atasema nawe. Unajua kuna Afrika mtu tunalia anasema Bwana Yesu uko wapi? Bwana Yesu uko wapi? Mbona pitia haya? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nasema kwamba jamani, mimi nimekaa naangalia mambo anakwendaje, na huyu ndiye mtuma, naangalia anafanyaje kazi niliyomtuma. Anafanyaje kazi nini niliyomtuma? Anawasaidiaje nyinyi ambao nimeweka wito wangu ndani? Ndani anawasaidiaje? Kwa tunahitaji sana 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 huyu Roho Mtakatifu, tujue yuko wapi, anafanya nini. Tumlilie sana Roho Mtakatifu atusaidie, amkumbushe Bwana Yesu majukumu yake juu yetu sisi hapa, kwa sababu ndio pekee mwenye kibali cha kuongea na Yesu, na Yesu ndio pekee mwenye kibali cha kuongea na Mungu Baba peke yake. Hakuna mwenye kibali cha kuongea na Mungu Baba zaidi yake. Kama nilivyosema, hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Roho Mtakatifu.
Umeona vizuri? Amesema wazi kabisa. Kwa ina maana kwamba Roho Mtakatifu tukiweka mahusiano mazuri sana katika maombi yetu, kumsihi sana huyu Roho Mtakatifu yupo. Mimi nimeona sana mpaka dakika na tunaona kwamba nguvu ya utumishi na wito wako na huduma sio maandiko na Biblia unaosoma, ila ni sauti unaoisikia, maagizo. Kwa sababu Biblia anaweza hata mlevi akahubiri. Biblia hata mzinzi anaweza akahubiri. Biblia hata manabii wa uongo wanaihubiri. Wanachokosa ni kitu kimoja tu, maagizo ya Mungu.
Samahani, tulikuwa ushuhuda hapa. Mkuu wa chuo cha Biblia na mkurugenzi wa idara ya elimu ya Tanzania Assemblies of God alikuwa ni ofisa wakati wa BOT na ungua mwaka 84. Kwa hiyo alishtakiwa akawekwa gerezani. Aliokoka kwa sababu kuna mfungwa jambazi akahubiri mle ndani. Kwa hiyo alikuwa anafanya kama mchezo, kama comedy. Akahubiri, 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 ile injili ikakubali. Wakati wakataka kuokoka afu yeye akakimbia. Kwa hiyo unachokisema kwamba hata mtu yote anaweza kuhubiri, kwa hiyo nataka tuliunge mkono hapo. Kwamba alihubiriwa yeye na jambazi kabisa. Yeye akakubali kuokoka na yule jambazi akakimbia. Kwa hiyo akabidi atafute msaada zaidi. Asante.
Sasa kitu cha msingi ni yale mahusiano. Tutafute sana sana sana. Aidha uko TAG, AGT, wako wapi, lakini Yesu kama alivyosema mtume kwamba Yesu hana dhehebu. Yesu hana dhehebu. Hapa kanisani wanakuja kusali mpaka Waislamu. Wanaomba kibali kabisa kuja kwa sababu ya namna ambavyo tunamhubiri Yesu katika upendo. Tunakwenda kwenye makambi mengi sana ya Waislamu kwenda kuwasaidia. Kama alivyosema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa imekuwa ni ushuhuda ya kwamba ibada za Jumapili unasikia mama ambaye analea kituo cha Kiislamu ambaye yeye ni Muislamu anakupigia simu anasema tumesikia ndani, anasema Roho Mtakatifu ametushuhudia Muislamu, tuje tusali. Wanakuja wanapangiwa viti hapa na watoto ama na wanasali kabisa. Kutoka ibada inapoanza praise and worship mpaka inaisha, mpaka mahubiri na mpaka wanaondoka hapa. Mpaka nasema kwamba nasema Bwana Yesu, kumbe wewe una upendo kiasi hichi, kumbe una nguvu kiasi hichi, kumbe hata hawa ambao wako upande mwingine ni wa kwako, mimi nilikuwa sijui. Kumbe wewe uangalie ujinga wa mtu, kumbe uangalie upumbavu wa mtu, uangalie upotovu wa mtu, unaangalia pendo lako kulithibitisha kwa kila nini, kwa kila mtu uliyemkusudia, kwa sababu alikufa kwa watu wote ni wenye mwili, sio kwa mtu mmoja. Ndio maana hakuna kitu kibaya ambacho kama alivyosema mtumishi kwamba kinaua sana focus ya utumishi wetu kama tabaka. Kama mimi ni mfulani, mimi ni mfulani, mimi ni mfulani. Hizo ni sehemu, ni center tu ambazo Mungu ameweka kwamba hawa watakuwa TAG, hawa nitawatambua kwa mwamvuli huu, nitawatambua kwa mwamvuli, lakini hawa wote ni wa kwangu. Kama huyu atakuwa Power of God, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa sijui nini, lakini hawa tu nini ni wa kwangu, sio wa TAG. Sasa katika mwili wa Kristo hakuna MTAG, hakuna Assemblies of God, hakuna AGT, hakuna sijui hivi, katika mwili wa Kristo hakuna kabisa. Wote sisi ni watoto wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa miamvuli mingine hiyo Yesu yeye haiangalii. Atakiangalia sisi siku tuliompokea yeye kuwa Bwana Mwokozi wetu, basi sisi ni wa kwake. Kwa mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu ya chakula hichi. Baba Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa utukufu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa muda kama huu. Tunasema asante kwa ajili ya chakula hichi. Tunasema asante hata kwa wito, kwa maana hatukustahili kabisa kutumikia, maana sisi ni wenye dhambi, Sisi sio wakamilifu, wewe ni mkamilifu. Sisi sio watakatifu, wewe ni mtakatifu. Lakini Bwana Yesu, Mungu mwenye enzi yote, Roho Mtakatifu, tuseme nini tena? Maana wewe ni mtendakazi, maana wewe ndiye unajua kila kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi watumishi wako katika mkono wako wa kuume, maana imeandikwa, mkono wako wa kuume unaweza na nguvu na mamlaka na kushinda.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu ubarikie, wewe ni Mungu inuaye, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu unasema ni jaribuni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema kwamba hautashare utukufu wako na wanadamu. Baba, kwa haya yote yanayotokea hapa, sifa na utukufu tunakupa wewe.
Angalia mtumishi wako amekujaribu, angalia mwanao amekujaribu Bwana, karibu nisaidie.
Tunakupa utukufu wako wewe Mungu mwenye enzi yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa utukufu kwa haya yote ambayo Mungu umeyatenda. Tunakupa utukufu kwa sababu ya wito uliotuitia Mtakatifu. Japokuwa kuna magumu ambayo tunapitia, lakini Bwana Yesu, tunakupa utukufu, maana ulituumba tukuabudu, maana sisi ni utukufu wako. Bwana Yesu, tunakupa utukufu. Utukufu ni wako wewe Bwana. Utukufu ukurudie wewe Mtakatifu wa Israeli. Mtakatifu wa Israeli, hata katika yote ambayo yako mbele ambayo ni magumu, bado Bwana tunakusifu. Bado Bwana tunakusifu, maana utukufu ni wako, mfalme wa utukufu. Tunakurudishia sifa na utukufu. Chukua utukufu wako Bwana Yesu. Chukua utukufu wako matendo haya makuu. Chukua utukufu wako Bwana Yesu, maana matendo haya ni makuu, hayafani na mwanadamu. Matendo haya ni makuu, hayafani na mwanadamu. Chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako Bwana Yesu. Ijapokuwa ni magumu tunaopitia, chukua utukufu wako. Take all your glory, take all your praise, take all your glory, take all your praise. Maana hakuna atujuae ila ni wewe Bwana Yesu. Tunasema asante kwa maana Bwana unatujua. Tunasema asante ijapokuwa ni magumu. Tunasema asante ijapokuwa navunja moyo. Tunasema asante ijapokuwa tunakata tamaa. Tunasema asante kwa kuwa Bwana umetuita nasi tumeitika. Lakini kwa haya uliyotenda Bwana, sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani yetu. Chukua nafasi katika mioyo yetu. Chukua nafasi Bwana katika huduma. Ukumbuke kwamba huduma tulizokuwa nazo sio za kwetu, ni za kwako. Tusaidie Roho Mtakatifu. Hatujui namna ya kuenenda, hatujui namna ya kusimama, hatuwezi kufika, hatuijui njia, ndio maana tunatangatanga. Kuvunjika moyo ni kwingi kwetu, lakini Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, tuongoze, tawala mioyo yetu, tutie nguvu, maana hatujui tuendako, wewe wajua njia. Maana wewe ni msaidizi uijuae njia tuendeayo. Baba, hata katika haya tunakupa sifa na utukufu. Roho Mtakatifu, tuache tuatamie. Sisi ni wenye viburi, sisi ni waongo, sisi ni wenye tamaa, sisi tuna kila aina ya namna ya ulanguzi, sisi tuna mengi, tuna plani ambayo ni ya kwetu, maana mwili umetuzidi nguvu. Lakini Roho Mtakatifu, tusaidie. Chukua nafasi katika mioyo yetu, chukua nafasi katika huduma za tuitia, chukua nafasi, maana wewe waijua kazi tulioitiwa. Si hatuijui kazi tulioitiwa, bali Roho Mtakatifu unajua kusudi la Mungu ndani yetu. Chukua nafasi, mpe utukufu Mungu kwa yote ambayo umeyatenda. Roho Mtakatifu, tusaidie kumwambia Baba, tunamwambia tunashukuru. Roho Mtakatifu, wewe una kibali cha kuongea na Mungu Baba, una kibali cha kuongea na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu, tunaomba tusaidie kumwambia kwamba tunashukuru kwa yote aliyotenda, na tunarudisha utukufu wote kwake. Umrudie yeye, maana si kwa uwezo wetu, maana si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wake yeye Mungu mweza wa yote. Ni kwa uwezo wake Yesu Kristo aliachia kalama ndani yetu. Ni kwa uwezo wako wewe Roho Mtakatifu uliotusaidia kutenda haya. Roho Mtakatifu, msaidie kumwambia Mungu Baba, Mungu Mwana. Utusaidie kumwambia kwamba tunashukuru. Tunashukuru kwa haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu. Chukua utukufu ni wa kwako. Utawale wewe, maana umetuita kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema asante. Hatuna neno lingine la zaidi ya kusema asante. Father, in the mighty name of Jesus, we give you praise and glory. We pray and I believe. Amen.
Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana palipo Roho, palipo Roho. Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana, yote
Thank you, Lord Jesus Christ. Nafikiri kwamba kwa haraka zaidi, kwa sababu ya changamoto ya usafiri na mizigo ni mengi, ningependa kuambia kwamba tutaangalia line kwa wale ambao wanategeta labda au na ambao wanatokea Bagoba, we take care kwa usafiri, magari yapo yatawapeleka mpaka mahali ambapo nataka mizigo ifike. Ningependa mtu nitahitaji mawasiliano ya karibu zaidi kwa sababu nimeona changamoto nyingi sana hasa kwenye huduma. Ili kwa kadri Mungu anavyonisaidia niwakumbuke. Changamoto nyingi, changamoto za viti kanisani. Umeona? Kwa hiyo nafikiri Mungu ni mwaminifu. Namba za simu za watu wa Kristo, sababu nazo namba za simu za watu wa Kristo. Kwa hiyo nafikiri nitakutana Deusi itawafikia kwa changamoto mbalimbali. Kwa changamoto mbalimbali. Fanyeje? Kwanza Afrika tu changamoto za viti ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Ni kubwa sana? Kwa nini viti vingapi kanisani kwako? Changamoto ya viti vingapi kanisani kwako?
Pale bado yaani upande wa vita vijana
Ya viti kabisa. Basi mimi nitakuwa viti vilivyokalia, nitakuwa vyote hivyo na vile pale nitakuwa viti 20 sawa. Kama viti vile pale ni mwambie. Hesabu kama vinafika 20.
Nashukuru sana kwa
Yes. Vinafika 20 hivyo. Kwa nafikiri hautaamini.
Kama kuna uwezekano pia nimeona kuna kitu kiko ndani ambacho naweza pia kututoa pale tulipo kutupeleka sehemu nyingine, unaweza ukatuita kama wachungaji.
Ndio.
Siku kaandaa semina tukaja wachungaji na mama wachungaji, tukaja hapa kujifunza kitu natamani sana na nimesukuma nikatamani kutoka kama kilivyo, lakini nakuta bado sauti inaniambia kwamba usiache kutoka bila hili.
Amen.
Naomba mtumishi, kama ni kweli ni Roho Mtakatifu anasema ndani mwangu, kiguswe kwamba kuna kitu ambacho pia kiko ndani ambacho kinaweza kutusaidia pamoja na ume zetu pamoja na wake zetu, kikatutoa kwenye utumishi.
Amen.
Muda wote ambao Roho Mtakatifu atasema na wewe, tutawaambia na wengine ili kwa ajili ya semina hiyo ambayo utaiandaa.
Amen.
Prophet, yani kwa kweli tunashukuru sana sana. Nafikiri wale watakaopeleka viti watafika kanisani, wataangalia hata mazingira, watakuletea mazingira ya kanisa. Maana tunaweza unaweza wasije wakaona kwamba si watafikisha pale, hawatapeleka nyumbani, watafika kanisani, watakuletea hata picha kwamba yule mtumishi hajasema nini.
Mtumishi pale unayo. Na basi wapakilie hivyo mlivyokalia hivyo, mtoe. Pakieni hivyo mlivyokalia. Kuna vibia vingine viko pale. Acha vinafika 20. Toeni.
Pale.
Mungu ni Mungu, sio Mungu ni Mungu bwana.
Ngapi? Na hicho hapo, hicho cha Mungu. Okay. Hivyo ngapi? Eh? Okay. Hapa ingiza hapa. Tofauti. Ile kubwa tofauti. Hapo. Basi hivi rudisheni.
Mungu ni mwaminifu. Sasa Mungu ni mwaminifu kwa sababu mimi nafahamu nikisema hivi, tuko bega kwa bega, kama kuna tatizo la swala la kupanua hema, kujenga hema, kuwezeka, kujenga matofali, tutasaidia. Kwa sababu tunachokifanya ni kwamba ni kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu inahitaji kushikamana. Kazi ya Mungu inahitaji kupendana. Sio kitu kingine. Katika haya yote tunachoangalia ni upendo. Furaha yangu mimi kwa sababu wale mnaokwenda kuwachunga pale sio wanyama. Ni kondoo wa Mungu. Ndio kuna vitu vingine vidogo vidogo tu vinaweza kukutoa kwenye nafasi. Mimi nafahamu wakati ambapo nilikuwa yani sina hata kitu, tunakaa kwenye carpet chini, kwenye sakafu chini, tunahubiri na watu wamekaa pale chini. Kuna vitu usipokuwa makini vinavyotoka kwenye nafasi, unawaonea huruma. Unasema unaweza kudoubt hata wito wako uliokuwa nao. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilifahamu kwamba kunifikisha hapa hii ni kwa sababu kwamba tuweze kushikamana.
Amen.
Watumishi tushikamane. Kwa sababu wao katika ufalme wao wa giza wanashikamana sana. Wanashikamana sana. Na umoja ndio, kukosa umoja ndio kumevunja na kuua nguvu ya kanisa. Kwa sababu nguvu ya kanisa ya kwanza ya mitume ilikuwa na umoja sana. Anasema hakuna mtu aliyesema hiki kitu ni cha kwangu mwenyewe, alipenda kuonekana mwenyewe. Hakuna. Kila mmoja aliangalia changamoto ya mwenzie. Kama Roho Mtakatifu nisaidie, huyu anapitia nini? Huyu anapitia nini? Kanisa likajenga. Mimi na imani kabisa tushikamane sana sana. Lakini pia nimesema ndo kwamba msisite kuitika nitakapokuwa nawaita kwa mwingine tena. Kwa sababu kidogo nitakachokuwa nacho nyinyi ni rafiki zangu. Maombi yangu yatawainua nyinyi, maombi yenu yataniinua mimi.
Amen.
Jehovah Jireh, the Lord will provide. You gave your son, the one that you love, made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love. You gave the one that you love and made him sacrifice. That is love. Oh, that instruction. That is love.
The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give.
Father Abraham, give God his only son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling. Father Abraham, give God his
Give the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give.
The more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala
Nawashukuru sana ndugu zangu. Asanteni sana.
Aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji.
La mwisho kwa kweli nakosa maneno mengi ya kusema, isipokuwa tusema kwa huduma kama hii, Mungu aibariki huduma ya Sanga.
Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa.
naye pia na Mungu
Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanae mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa
Mungu awabariki. Zaidi ya yote, Mungu akawaongezee na kuwazidishia zaidi. Amen.